Kwa jina naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Jana tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani na leo pia ni mwendelezo wa kikao cha siku ya pili. Lakini yote ni kuhitimisha mpango wa utekelezaji wa manispaa ya Kigamboni kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Nachoweza kusema ni kwamba yako mengi ambayo tumeweza kunufaika kwenye mpango wa mwaka mzima, lakini kubwa zaidi ni kwamba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi kwenye sekta mbalimbali kwa ajili ya masilahi makubwa ya wananchi wa Kigamboni, lakini na Watanzania kwa ujumla. Tumeweza kupiga hatua kwa manispaa yetu kwenye maeneo ya sekta ya elimu, sekta ya msingi tumeweza kuongeza shule, lakini pia tumeweza kuongeza madarasa kwa idadi mbalimbali. Tumeweza kuongeza shule ya sekondari kutoka tulizokuwa nazo mwaka jana 16 mpaka sasa tunaelekea kuwa na shule 20 kwa upande wa sekondari. Zipo ambazo tunatarajia mwakani mwezi wa kwanza zitapokea wanafunzi wa form 1. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tumejiandaa kama manispaa, lakini pia tumejiandaa kwa ajili ya sekta ya afya. Halmashauri au ya manispaa ya Kigamboni ina bahati nzuri, ni miongoni mwa halmashauri ambazo ni chache kwenye upande wa afya zimeweza kupata hatua kubwa sana. Hivi ninavyoongea, hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu, kila kata itakuwa ina uwezo wa kuwa na kituo chake cha afya, ama bado kinaendelea kwenye ujenzi ama tayari kimeshaanza kutumika na wananchi. Kata zote ninazozizungumza, hakuna kata ambayo haina kituo cha afya ambako kiko kwenye mpango na kimeshaanza kujengwa. Lakini kuna kata ambazo tayari vituo vinafanya kazi, ikiwepo Tundwi Songani pamoja na Kibada pamoja na maeneo kama ya Vijibweni, lakini Kigamboni pamoja na Somangila ambazo tunaelekea kumalizia na kuanza kufanya kazi. Lakini pia nikija kwenye maeneo ya miundombinu, pamoja na mvua kubwa za El Nino zilizokuwa zimeharibu maeneo mengi ya miundombinu kwenye wilaya yetu, tumejitahidi kuyakabili hayo baada ya sisi kutenga fedha ndani ya manispaa, na tumetenga tena fedha milioni 840 ambazo tumesema kipindi hiki mvua zimeshatulia na sasa twende kwenye kumalizia zile changamoto ambazo kwa uwezo wa kuzilainisha na kufikia maeneo yenye mashimo, ili tunapokuwa tunaelekea uchaguzi basi kero hii tuweze kuwa tumeshafikia mahala pa kuitatua. Lakini nishukuru uwezo huu pia umetokana na jitihada kubwa za usimamizi mzuri wa madiwani kwenye watendaji, lakini pia na uwezo mkubwa wa timu za mkurugenzi kwenye kufanya kazi ya ukusanyaji wa mapato kwa vyanzo mbalimbali ambavyo vingi mwaka huu vimeonyesha kuvuka kiwango kilichokuwa kimepangwa kwa makisio. Mwaka jana tulikuwa tumepanga bajeti ile ya 22/23 bilioni 10.4, lakini tuliweza kukusanya bilioni 12.0. Mwaka wa fedha huu ambao ndio tumeimaliza 23/24, mpango wetu ulikuwa ni kukusanya bilioni 11.5, lakini kama nilivyosema kwamba kwa usimamizi imara na wenye task force tumeweza kukusanya kutoka makisio yetu yalivyokuwa bilioni 11.5 mpaka tunafikia Juni 30 tumeweza kukusanya bilioni 17.6. Na hiyo ndio maana imetupa uwezo mkubwa wa kuweza pia kutekeleza maeneo mbalimbali ya miradi katika kiwango ambacho imekuwa ni ziada kwenye bajeti zetu. Ukumbuke tunakuwa na ceiling kwenye bajeti, lakini hatuna ceiling kwenye matumizi. Matumizi yako pale pale. Sasa tunapokuwa na makusanyo ya ziada, tunafuata utaratibu wa kuweza Kuingia kwenye vifungu, lakini na kupata vibali kwa ajili ya matumizi ya fedha ambayo tumeikusanya ya ziada, hatukuwa tumeipangia kwenye bajeti. Kwa hiyo ndio maana unaona spidi yetu katika miradi ya maendeleo inakwenda vizuri, na ndio maana tunasema anapoongeza pia mama, sisi tunakuwa tumepata faraja zaidi kwa kuifanya miradi yetu kutekelezwa katika kiwango ambacho kinastahili kwa maslahi mapana ya wananchi wetu wa Kigamboni, lakini pia na Watanzania kwa ujumla.